Hatimaye ngoma ya msanii Harmonize na Anjella imeweza kufanikiwa kuingia kati ya trending za YouTube, kati ya ngoma ambazo zinafanya poa sana katika platform ya YouTube. Kutoka iachiwe ngoma ina masaa 9 tu, lakini hadi sasa imeshaingia katika trending ya ngoma ambazo zinafanya poa sana hapa katika platform ya YouTube, huku ikiwa na like 7300, comment 1300, view 78,000. Hii tunategemea kwamba siku ya kesho itazidi kupanda katika ranki. Huenda ukajiuliza kwa nini ngoma hiyo haikuweza kuchukua trending namba 1. Bro, uko juu ni kuzito sana, kila mtu anafahamu. Kwanza juu kuna ngoma ya audio kati ya Harmonize na Mabantu, pia kuna video ya Harmonize na Mabantu, pia kuna audio ya msanii Diamond Platnumz unachezaje, pia kuna video ya dansi ya msanii Diamond Platnumz unachezaje, pia kuna ngoma ya audio ya Ngaringari ya Lavalava, pia kuna video ya Ngaringari ya Lavalava. Kwa hiyo uko juu ni kuzito sana, kuweza kushika trending namba 1 ni kazi kubwa sana, lakini tunaamini kwamba katika siku ya kesho tutapanda na kufikia namba 1 ikiwa Konde Gang wataendelea kuiview hii ngoma na kuendelea kulike na kucomment ili kuipushi ngoma hii kushika ranking namba 1. Na hichi ndicho ambacho kinasababisha kazi mbalimbali za YouTube ikiwa video au audio kuweza kushika au kuingia katika trending za YouTube. Kwanza inategemea watu gani wanaangalia, yani mataifa gani wanaangalia hiyo video au ngoma yako. Ikiwa ni Marekani, Ufaransa, Ujerumani, basi ngoma yako inakuwa inaingia katika ranki sana. Pia ni kipindi gani ambacho watu wamesikiliza? Je, wameanza kusikiliza mwanzo hadi mwisho au dakika ngapi ambazo watu wametumia kusikiliza kazi yako? Pia watu wangapi wamelike kazi yako? Je, watu wachache? Ikiwa watu wengi, basi itafanya ngoma yako ingie katika trending za YouTube. Pia watu gani ambao wamecomment katika hiyo kazi yako? Pia view wangapi na masaa mangapi umepata hao view? Na pia kitu chingine ni dislike. Ikiwa ngoma yako haina dislike nyingi, basi hiyo itafanya ngoma yako kuweza kufika mbali na kusikilizwa na watu wa mataifa mbali mbali duniani, kama ilivyo katika ngoma ya Toroka ya Anjella aloweza kumshirikisha msanii Harmonize. Ni hatua kubwa ambayo ameweza kuifikia msanii Anjella, yani ndani ya masaa 9 ngoma hiyo imeweza kufikisha trending namba 9. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo ameweza kulifanya kwa msanii Anjella, na kila mtu anafahamu kwamba Anjella ana muda kuweza kutoa ngoma yoyote, lakini leo ameweza kuachia kichupa kipya cha msanii Harmonize akiwa amemshirikisha Anjella. Hilo ni jambo kubwa sana, hatua kubwa sana ambayo Anjella amezidi kufanya. Na Anjella hana miaka mingi katika game ya Bongo Flava, lakini ameonekana kuendelea kufanya poa sana katika game, kwani amekuwa akitoa hits baada ya hits, ngoma juu ya ngoma. Kwa hiyo pongezi kwake apewe, kwa sababu kila kitu kina mwanzo na kila kitu kina mwisho. Mwanzo aliweza kumdharau msanii Anjella, lakini leo ni msanii ambaye ameendelea kutikisa mziki wa Tanzania ndani na nje ya Tanzania. Mimi sina zaidi, nikwambie tu kama hukuiona ngoma ya Toroka na kuisikiliza, nimekuwekea kila kitu, taarifa kuhusu hiyo ngoma, pia nimekuchambulia chambulia uweze kuifahamu hiyo ngoma inahusu nini. Ikiwa bado hujaona, nenda katika playlist yangu ya gospel za Tanzania utaipata. Ulikuwa na mimi Theone Official, thank you. Kusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu.
Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini nawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.
This is a long road we crave for a ray of sunshine.